إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii yatoa ahadi ambayo ni lazima itakuwa kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa uongofu na dini ya haki, ay bil ilmi nafi' wal amali salih, amemtumiliza kwa ilmu iliyo na manfaa na amali njema, liyudhhirahu ala ad-din kulli, ili aifanye dini yake aliyoiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya haki iwe ndiyo shindi juu ya dini zote za batil, walau kariha almushrikun, hata wakichukia hilo washirikina. Ibadallah, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipenda sana kueneza habari nzuri kwa umma wake, pamoja na kuwa alikuwa akiwatahadharisha kutokamana na shari. Katika habari nzuri alizotueleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hadith ya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akibashiria jambo kubwa katika hii dini ya Uislamu wasema, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar, jambo hili na dini hii itafika kila ambako usiku na mchana umefika. Katika ulimwengu mzima ni lazima kupita usiku na mchana, mahma kan. Mtume sallallahu alaihi wasallam ayazungumza haya wakati Uislamu bado uko Madina na Makka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar wala yatruku Allahu bayta madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, na hakutabakia nyumba ya mchanga na yaingia ndani yake majumba yaliyojengwa katika miji yanayotokamana na mchanga, wala majumba yaliyojengwa na ngozi, yani hata ile sehemu ikawa ni sehemu ya mbali katika badia. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ataiingiza katika kila nyumba, bi'izzi azizin au dhulli dhalilin, izzan yu'izzu Allah bihi al-islam au dhullan yudhillu Allah bihi al-kufr. Rawahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu wa sahahahu al-Allamah al-Albani.
Allah subhanahu wa ta'ala atakapoifikisha hii dini kule atakapoifikisha, wale watakaoikubali hii dini na kuifuata, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa izza kwa ule Uislamu wao waliokuwa nao, na wale watakaokhalifu hii dini Allah subhanahu wa ta'ala atawadhilisha, na watakuwa wakilipa jizya na kodi katika daula za Kiislamu. Haya ni maneno ameyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika kuonyesha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bado kuna mengi zaidi yatatokea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atimize ahadi yake. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akikuneemesha na Uislamu ni neema kubwa sana, twatakikana tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kulifahamu hilo, soma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya pekee inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote mwenye kuifuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, ajue hilo halitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula khasara. Ibadallah, sasa mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na Uislamu ili tutoke katika wale ambao watakuwa ni wenye kula khasara kesho akhira. Kwa hii ni neema kubwa, twatakikana tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana. Tumshukuru Allah kwa nyoyo zetu, kwa kukiri fadhila zake Allah juu yetu, na ndimi zetu kwa kutamka fadhila hizi za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, na kuitendea kazi shukrani kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuamrisha, na kuufikisha huu ujumbe kwa wengine. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza wengine kufuata Uislamu ambao ni neema kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Miongoni mwa aya zinazoonyesha neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kuturuzuku Uislamu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala hatukumbusha neema kubwa katika neema zake, kuwa huu Uislamu ameukamilisha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka katika huu ulimwengu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuwatimizieni nyinyi neema yangu juu yenu. Wa raditu lakum al-islam dina, na kuuridhia Uislamu juu yenu kuwa ni dini yenu. Ibadallah, hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ya Uislamu, kila mmoja wetu ajiulize nafsi yake, amechangia nini katika kuusongeza Uislamu mbele? Ibadallah, kila mmoja wetu, yule aliyesoma na kuifahamu dini ya Uislamu kisawasawa, na yule msikilizaji anayefuata ile haki anapoisikia, atakikana ajiulize katika nafsi yake, Ni kipi nilichokitanguliza mimi katika kuusukuma Uislamu mbele? Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na sisi ikiwa taupa mgongo Uislamu na kutounusuru Uislamu, bali sisi ndio tunaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala awalinganieni nyinyi kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faminkum man yabkhal, wako kati yenu nyinyi wanaofanya ubakhili na kuzuia. Waman yabkhal fa inma yabkhalu an nafsihi, na mwenye kufanya ubakhili basi amejifanyia ubakhili juu ya nafsi yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hafaidiki na chochote katika amali zako, bali faida yarudi kwako mwenyewe Muislamu. Kila mmoja wetu ajiulize hili swali, na wala si lazima uwe na uwezo wa kimali ili kuusukuma Uislamu mbele, la, bali kila mmoja kwa kadri alivyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hana haja na waja wake. Nyinyi ni fuqara, nyinyi ndio mnaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema maneno mazito sana, lau kama Muislamu atayazingatia, wallahi ni maneno makali ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, na mkikengeuka Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha watu walete wengine ambao ni wabora kuliko sisi, kisha hawatakuwa mfano wetu. Kwa hivyo sisi ndio tunauhitajia Uislamu, wala Uislamu hauna haja na sisi. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwa ataunusuru Uislamu, lakini mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumechangia nini katika kuusukuma Uislamu mbele? Leo kila mmoja wetu na shughuli zake, kisha twajiuliza ilikuwaje masahaba wakafikia kule walikofikia? Kwa sababu jambo la kwanza katika maisha yao ilikuwa ni vipi kuusukuma Uislamu mbele. Kisha ndiyo ajiangalie nafsi yake. Soma suratu Tauba uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifu waumini katika kujitolea kwa nafsi zao na mali zao ili kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu ajiulize hili swali, nimefanya nini mimi katika kuusukuma Uislamu mbele? Na sote tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa mbele ya Allah kwa kila neema aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kuna neema, basi hakuna neema kubwa zaidi kama Allah subhanahu wa ta'ala kukuzawadia ndugu yangu Muislamu na hidayah, akakufanya wewe kuwa Muislamu katika wengi ambao wamepotea. Walhamdulillahi rabbil alamin.